Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, leo ninakualika tutafakari pamoja mafumbo matakatifu ya furaha. Mafumbo matakatifu ya furaha ni moja kati ya mafumbo mane ya Rozari Takatifu ambayo tunayasali kila siku tusalipo Rozari Takatifu. Na ni vema kujua tunaposali Rozari Takatifu tunatafakari nini, ama tunaona nini, ama tunajifunza nini. Rozari Takatifu ni ufupisho wa Injili. Rozari Takatifu ni mawaridi matakatifu. Basi ndugu yangu mpenzi, karibu tutafakari vema pamoja nawe matendo ya furaha. Tutatafakari fungu moja baada ya jingine. Matendo ya furaha yana mafungu makuu matano ambayo ndiyo tutakayotafakari siku ya leo. Katika mafungu ya furaha, mafungu yote matano yanaonyeshwa na furaha inayoangaza kutoka katika tukio la umwilisho. Hivyo, tunapotafakari mafumbo au matendo ya furaha, tunaingia katika vyanzo vya mwisho na kina cha maana cha furaha ya Kikristo. Maria anatuongoza kung'amua siri ya furaha ya Kikristo kwa kutukumbusha kwamba Ukristo kwanza yote ni Injili au habari njema ambayo Yesu Kristo, neno aliyefanywa mwili, Mwokozi pekee wa ulimwengu, ndiye kitovu cha ujumbe wake mzima. Tendo la kwanza katika matendo ya furaha, tunaposali tunasema malaika anampasha habari Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu. Maneno haya yameandikwa katika Biblia, Luka 1 mstari wa 30, 38, Luka 1 mstari wa 30, 31 na 38. Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana umepata neema, na ni jina lake utamwita Yesu. Maria akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Katika tafakari yetu tunaona Maria alivyokuwa mnyenyekevu, nasi tuna kila sababu ya kumuomba Yesu atujalie imani kukubali mapenzi yake daima bila kusitasita. Tunawaombea pia wale wote ambao hawamjui Yesu lakini wanamtafuta kwa moyo mnyoofu waweze kumfahamu. Na msingi wetu wa tafakari, tunamwomba Mungu atujalie unyenyekevu. Katika tendo la pili ama katika fungu la pili la matendo ya furaha tunasali hivi: Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Na hapa tunasoma katika Biblia Luka 1 mstari wa 39 hadi 41. Basi Maria akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwake Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Katika tafakari yetu tunamwomba Bwana nasi atujaze mioyo yetu furaha na shukrani kwa kuwa ametuita kuwa watoto wake. Kwa namna ya pekee tunamwomba Mungu atujalie mapendo kwa jirani zetu, mapendo yalionyesha Maria alipomtembelea Elizabeti. Na msingi mkuu wa tafakari hii tunaomba Mungu atujalie mapendo ya jirani. Tendo la tatu Katika fungu hili la tatu tunasali Yesu anazaliwa Bethlehemu, na hapa tunasoma katika maandiko matakatifu Luka 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Ikawa kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Hapa tunatafakari nguvu ya imani na tunamuona Yesu ambaye ndio amani yenyewe. Tunaomba amani yake ibaki pamoja nasi, ibaki ndani ya mioyo yetu daima, na tunapojaribu kumpendeza na kuishi kwa ajili ya utukufu wake. Na hapa msingi wetu mkuu, tunamuomba Mungu atujalie moyo wa fukara. Katika tendo la nne ama fungu la nne katika matendo haya ya furaha, Yesu anatolewa hekaluni. Na Yesu anatolewa hekaluni, tunasoma Luka 2 mstari wa 22 hadi 23. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Katika tafakari yetu tunamuomba Bwana atusaidie tuyatolee maisha yetu yote kwake, mwili na roho, kazi na mapumziko, furaha na uchungu. Tunawaombea pia mapadri wetu, watawa wetu, ili kwa njia ya sala za mahubiri, kwa njia ya maisha waweze kutuongoza vyema. Na msingi wake mkuu tunamuomba Mungu atujalie usafi wa moyo. Tendo la tano. Katika tendo la tano katika ibada ya Rozari, matendo ya furaha, katika tendo hili au fungu hili tunasema Maria na Yusufu wanamkuta Yesu hekaluni. Soma Luka 2 mstari wa 48 hadi 49. Na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua kuwa imenipasa kuwapo katika nyumba ya baba yangu? Katika tafakari yetu tunamwomba Bwana atufundishe kuheshimiana na kuchukuliana kwa upendo, kwa sababu anaishi ndani yetu. Tuziombe familia zetu na familia zote, ili wazazi na watoto waishi katika upendo na kuheshimiana. Na msingi wake hapa tunamwomba Mungu atujalie kuwaheshimu wakubwa zetu. Tunaona sasa katika tafakari yetu ya Rozari, katika tendo la kwanza hadi la tano tulipofika mpaka sasa hivi, tunaona kwamba Rozari takatifu ni Injili, ni sehemu ya Injili. Na kwa namna pekee Rozari takatifu inasaliwa na watu zaidi ya mmoja. Na unaposali Rozari, kiongozi wa ibada ile ya Rozari ndiyo anatamka maneno makuu haya matakatifu ya Injili, na waitikiaji wanatamka maneno ambayo nimesema ndio msingi mkuu wa kila tendo. Mfano, tunaposema malaika anampasha habari Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu, waitikiaji ambao ni wengi washiriki wa ile ibada ndio wataitikia, tunamwomba Mungu atujalie unyenyekevu. Kama unasali peke yako utaitikia peke yako, lakini kama unasali na watu wengi pamoja, kiongozi utatamka neno hili na wale wanaoshiriki nao ibada wataitikia kwa wingi wao. Tunamwomba Mungu atujalie unyenyekevu. Na katika tendo la pili utasema kabisa kwamba Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti, na washiriki wa ile ibada watasema tunaomba Mungu atujalie mapendo ya jirani. Na fungu la tatu pia mwongozaji atasema kabisa kwamba Yesu kazaliwa Bethlehem, na wale Waitikiaji ambao washiriki ile ibada watasema tunamuomba Mungu atujalie moyo wa ufukara. Na tendo la nne, kiongozi atasema Yesu anatolewa hekaluni, na waitikiaji watasema tunamuomba Mungu atujalie usafi wa moyo. Na tendo la tano, mwongozaji atasema Maria anamkuta Yesu hekaluni, na washiriki wale watasema tunamwomba Mungu atujalie kuwaheshimu wakubwa zetu. Unaona, kidogo tumetaja kwa kifupi fupi, lakini ndio tafakari zaidi nimeielezea. Tunapaswa kutafakari zaidi tunaposali rozari. Tusiishie tu hapo. Tunaomba Mungu atujalie unyenyekevu. Tunaiomba ndani ya moyo yetu, tunaitafakari unyenyekevu wa namna gani. Tunaona jinsi gani Bikira Maria alivyokuwa mnyenyekevu. Ndivyo tunavyosali rozari katika kutafakari, kujishikamanisha pamoja na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu msikilizaji wangu katika Kristo, mpaka hapa utakuwa umemaliza kutafakari mafumbo ya furaha, mafumbo ya furaha katika kila fungu, fungu la kwanza mpaka fungu la tano, ambayo yanaanza toka Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na umri wa miaka 0 hadi miaka 12. Unapotafakari Rozari takatifu, unatafakari ukuu wa Mungu, unachota neema na baraka tele toka mbinguni. Huu ndio utajiri uliojificha katika ibada takatifu ya Rozari. Kuanzia leo katika Kristo Yesu, ninakualika kuanza kusali Rozari takatifu. Utapata majawabu yako. Ongea na Yesu mwenyewe kupitia ibada hii ya Rozari takatifu. Tafadhali endelea kufuatilia tafakari ya mafumbo haya ya Rozari takatifu ambayo nitaendelea kushirikisha katika tafakari zinazofuata. Tafakari ya mafumbo ya uchungu, mafumbo ya utukufu, mafumbo ya mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Zaidi endelea kufuatilia audio zangu kwa kusubscribe hapo chini kwenye alama nyekundu. Na Mungu atubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nasi siku zote daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi atubariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tudumu katika imani tukimtukuza Mungu siku zote za maisha yetu. Asante kunisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana.